Wachimbaji oye! Usalama upo? Upo kiasi. Juzi kulikuwa na tukio huku na matukio yapo, matukio yapo, matukio ya wizi, matukio mnajeruhiana, matukio mnauana, matukio mnashambuliana, lakini matukio mengine, wengine wahalifu mko humu, mnaenda mjini mnatupiga, mnarudi huku mnajificha.
Mama, uko sahihi na wengine niko nao.
Sasa kutokana na hilo nikasema ngoja niongee na wananchi wenzangu, wachimbaji wenzangu, na mimi mtanipa kiamba huku, si ndio? Na mimi nataka niwe mchimbaji. Kwa hiyo niliona nije niongee na nyie ili tuelewane kuhusu swala zima la ulinzi na usalama eneo la Nyamatagata, kwa sababu Nyamatagata ni kweli tunafanya uchimbaji, ni kweli tunatafuta riziki, lakini sio wote tuliokuja hapa, tuliopo hapa, tuko hapa kwa ajili ya uchimbaji. Kweli si kweli? Kuna wengine wamekuja na nia mbaya, wanatuharibia Geita yetu, wanafanya uhalifu, wanafanya ubakaji. Sasa basi, nimekuja tuwekeane mikakati na nimekuja kuwapa onyo wale wote ambao mmekuja Nyamatagata sio kwa nia ya uchimbaji, kwa nia ya uhalifu. Dawa yenu ndio nimeshaipika, ninayo jikoni inachemka. Kujiondoa mapema. Mkakati nilionao ni mkubwa sana, lakini majina yenu ninayo. Wewe ukijiona tu unajijua wewe ni mhalifu, anza katafute mahali pa kufanyia uhalifu, sio Geita na sio Nyamatagata. Tunataka wabaki Nyamatagata wachimbaji na waliokuja kwa nia ya kuchimba, sio kwa nia ya kudhulumu watu wamechimba wao waibe, sio kwa kufanya uhalifu, sio kwa kudhulumu. Hao hawana chumba cha kukaa hapa Nyamatagata. Na maeneo yenu yote mnayojificha tunayajua. Sasa nikasema nisije nikawavamia huku nikawapiga mabomu huku nikafanya nini bila kupeana taarifa, si ndio jamani? Ndio maana nimekuja niongee na ninyi tuelewane. Wewe kama mchimbaji baki, endelea na uchimbaji, lakini wewe kama umekuja na nia zako tofauti, tafuta njia ya kupita, anza mbele. Jeshi la polisi halitakubali. Si mnajuaga wanawake huwa hatukubali kushindwa. Ulizieni historia ya Sophia Jongo huko alikotoka. Mimi ni Sophia Jongo, kiboko ya watoto ibilisi. Kwa hiyo na hao wahalifu wa Geita naamini kabisa, sio naamini, najiamini hawatanishinda. Na kwa nini hawatanishinda? Nina ushirikiano wa wananchi wema ambao ni nyie wengi mlioko hapa. Kwa hiyo tukishirikiana mimi na ninyi, hakuna mhalifu atabaki hapa. Haya matukio hatuwezi kukubaliana nayo, mara mtu kakatwa mkono, mara mtu sikafanya nini, mimi sikubali. Umeona sasa? Fanya biashara ya kuuza vyakula, wanaajiri watoto. Wewe ungeajiriwa biashara ya kuuza vyakula leo usingekuwepo hapa. Mimi ningeajiriwa huko leo nisingekuwepo hapa. Serikali ya Mama Samia haiwezi kukubali kila siku anapia anajenga madarasa watoto wakasome. Wewe unachukua mtoto unamleta huku kuja kufanya kazi ya uchimbaji. Kabla sijafanya operation, wewe mama, wewe baba ambaye umeajiri mtoto huku mgodini, mrudishe kwao haraka, kwa sababu nikija kukukamata sina msalie mtume. Nitakukamata wewe unayemiliki huyo mtoto wa mwenzako. Badala ya kumwacha aende shule, unampeleka afanye biashara huku mgodini. Mnaharibu watoto. Kwa hiyo yeyote ambaye anajua, nimeona kabla sijawakamata.
Niwape angalizo, niwape. Kwa hiyo hatutaki watoto huku kwenye machimbo. Kwa hiyo wote ambao mna watoto warudisheni makwao, na operation kali inakuja. Lakini niwasihi sana, kuna watu wanalala Manyamatagata lakini hamjui wanafanya shughuli gani na wako wapi. Kweli si kweli? Sasa hao ndio watu wataki huku,
Na wale wamama wanayetuuzia.
na wamama ndio hao wote hao wanawapa maradhi. Hatuwataki kwa sababu nyinyi mnachimba ili mpate mpelekee kwenye familia zenu, si ndio? Sasa wao wanawapa vishawishi. Kwa hiyo kishawishi, kama una njaa chakula kikijipitisha pitisha, si utadokoa, mkubwa unadokoa sumu. Kwa hiyo acheni kudokoa hizo sumu, lakini mimi nitakuja kuzitoa hizo sumu. Kwa hiyo wale wanawake mlioko Nyamatagata kwa ajili ya kujiuza, hilo ni kosa la jinai na nitakuja kuwakamata.
Ya kwa kawaida sehemu yoyote inayokusanya watu ni sehemu pia ya maficho ya watu ambao ni wahalifu. Takriban kuna watu zaidi ya 2000 katika mgodi wetu hapa. Wakati ya watu 2000 huwezi kukosa wahalifu, lazima watakuwepo. Na sisi kama uongozi wa mgodi tumeshajipanga vizuri na tunashirikiana na jeshi la polisi, na ndio maana mnaona hapa kuna kituo kidogo cha polisi. Tuna polisi 6 katika Geita Resource na jirani yetu pale na polisi kama 4, jumlisha kama polisi 10 hivi tunawapa eneo la mgodi. Hao pia wanatusaidia kufanya shughuli za upelelezi wa wahalifu katika eneo la migodi ili kuweza kudhibiti mambo ya uhalifu katika mgodi wetu na katika wilaya yetu ya Geita na mkoa wetu wa Geita.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.